Sana mzee.
Shukrani bro, shukrani.
Yaani suti imekaa nyumbani kwako.
Shukrani, shukrani.
Kwa haraka haraka ili utoke, bibi anazingatia nini mzee? Hakikisha umependeza.
Hapa nazingatia vitu vingi. Unajua mwanamke ni mama wa familia tu, sio familia, hata mkewe, mumewe lazima amtekea, unajua? Yeah.
Kuna kipindi kulikuwa na maneno mtandaoni kwamba mzee una mishemishe, upo tu bi mkubwa na anasababisha kila kitu. Of course watu walihisi kama unaweza ukapanic, lakini uka calm down na ukaacha maisha yaendelee. Siri gani ilijificha katikati mpaka ukaona bora ule mikausho?
So unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana, alafu ukiwa unaishi na mtu kama huyo star, kwamba mimi najishughulisha na kazi zangu na ofisi yangu, hata yeye pia amenikuta na kazi yangu. Sasa sio kwa sababu mke wangu mimi ni brand na mimi nikashindwa kufanya brand yangu, ni ngumu kwa sababu hata mimi nimemkuta anapika, nimemkuta anafanya kazi zake za muziki. So siwezi kumwambia eti wana Uislamu haraka hivi acha, sio hivyo. Unajua? Yeah.
Mzee umeonekana mtu wa imani sana, yani swala tano vipi zinapanda au imani ile tunayo tu mbele ya watu?
Swala unajua wewe ungekuwa imamu au maamumu ungenikuta msikitini. Sisi hatujibezi, si unajua? Wapo ambao nakutana nao, si unajua tena. Wapo ambao wananiona basi nafanya ibada, na sisi ibada sio kujitangaza. Ma Snapchat sio manini, hapana, haitakiwi sisi.
Umekuwa na Shilole kama mkeo na sasa hivi mna familia ambayo mnaishi pamoja na maisha yanakwenda. Uchebe ambaye alikuwa msela na sasa hivi wa kwenye familia, Uchebe yupo kwenye familia?
Kwanza labda nikwambie mimi sikuwa msela kwa sababu mimi hata pia mke wangu amenikuta na mtoto na familia, nilianza ndoa na umri mdogo sana. So kwa maisha yangu mimi nilijiepusha, laiti ningekuwa mimi na usela nisingefika mpaka sasa hivi, au asingekuwa tayari kuolewa na mimi. Ya, kwa nilijitengenezea mazingira mapema kwa sababu unajua maisha sasa yamebadilika, usela huna maana au ule ujana ugenge hauna maana. Jitengenezee mazingira mazuri ili mafanikio yako uyaone mbele.
Kwenye tamasha moja mzee bwana, kuna hapa hapa Mlimani City ulishia kumpiga bouncer. Watu wakatamani kujua vile vile mzee Uchebe ilikuwa kuwaje mpaka siku ile ukaamua kumtwanga kichwa yule bouncer.
Unajua kwenye maisha tusiishi kwa kudharauliana, kwa sababu mimi huwezi kujua leo na kesho. Siwezi kudharau wewe tunanioji afu mimi nikaondoka, it's not fair, kwa sababu wewe una kazi yako, mimi nina kazi yangu. So aliongea speech mbovu, unajua eh? Aliongea speech mbovu afu sisi sio mabisho, sisi watu wa Kiswahili, unajua eh? Kwa alivyoongea speech mbovu mimi nikamwonyesha ubovu, unajua ndugu.